Ndugu waandishi, tumewaita hapa kwa mara nyingine tukiwa katika shamra shamra za mkutano wa mabaraza ya kitafiti ambao utafanyika hapa Tanzania mwezi wa Novemba kuanzia tarehe 11 mpaka tarehe 15. Tanzania kwa mara nyingine tunakuwa tunapata faida ya mikutano mikuu hasa katika mwaka huu, na mkutano huu utawaunganisha mabaraza ya Afrika, lakini pia utawaunganisha mabaraza ya dunia, yani Global Research Council watakuwepo. Sisi COSTECH majukumu yetu makubwa ni kuratibu na kuendeleza utafiti pamoja na ubunifu nchini. Na huwezi ukaratibu peke yako, ni lazima upate wenzako kutoka nchi nyingine ambao mnabadilishana uzoefu. Na mada katika mkutano huu kutakuwa na mada kuu tatu. Ya kwanza ni open science, kufungua science, kwa sababu wanasayansi wamekuwa wakiwasiliana wao kwa wao, na lengo la kufanya science, lengo la kufanya tafiti, lengo la kufanya ubunifu ni kurahisisha maisha ya wananchi kwa ujumla. Kwa hiyo dunia sasa hivi inavyoelekea ni kwenye mrengo wa kufungua science, yale matokeo ya utafiti yaweze kusaidia maendeleo ya wananchi katika level zote, hata wananchi wa kawaida. Kwa hiyo mkutano huu mada kubwa itakuwa ni opening science, lakini nyingine ni mission oriented research and innovation na public engagement kwa Kiingereza. Kwa Kiswahili ni kufanya hizi tafiti pamoja na bunifu zianze chini, ziende juu. Yaani wananchi wa kawaida waibue matatizo au watafiti wabunifu waende kwa wale walengwa, wafanye kazi pamoja. Huwezi ukawa wewe umekaa maabara unafikiria matatizo yaliyoko kijijini. Ni vizuri uende kule kijijini usome matatizo yao, au matatizo ya Marekani hayafanani na matatizo ya Tanzania. Kwa hiyo hiyo itakuwa ni mada ya pili ambayo itaondoa lile gap kati ya wanasayansi na wabunifu na wananchi wa kawaida. Cha msingi ni kuwa COSTECH wanafanya kazi, wanatumia rasilimali za umma kwa ajili ya kuondoa matatizo ya wananchi. Na katika awamu hii ya tano, tafiti nyingi zimejikita katika kuendeleza viwanda. Tutapata mifano kadhaa ambayo kwa upande wa afya, kwa sababu wadau tulio nao leo ni watu wa afya, kuna mifano mingi ambayo tayari imeanza kuonesha impact, imeanza kuonesha athari chanya ya mambo ya utafiti katika maendeleo endelevu.
Sasa tunataka kujiweka sawa katika kuangalia tafiti za afya na haswa tafiti ambazo zinamsaidia mwanadamu. Sasa taasisi ya madawa asilia, kusema za ukweli, imekuwa ni mfaidika mkubwa sana wa miradi ya tafiti kutoka Tume ya Sayansi na Teknolojia kwa muda mrefu sasa. Mkurugenzi ataeleza vizuri, lakini mimi ningetaka kusema kwa ufasaha zaidi, tunaona kabisa kuna haja ya kuwekeza katika tafiti za madawa asilia nchini. Kwa sababu gani? Tanzania ina mali asili tajiri kuliko sijui niseme zaidi ya nchi ngapi. Katika nchi za Afrika Mashariki, Tanzania nafikiri ndio inaongoza. Tuna mali asili kubwa ambayo ndani yake kuna mimea, kuna mizizi ambayo inakuwa na viasili vya dawa. Na viasili hivyo vya dawa mara nyingi vinaenda vinatengeneza dawa kwa wenzetu, wanachukua wanaenda kutengeneza dawa, sisi tunazinunua katika viboksi vimetengenezwa kama vidonge na hali kadhalika. Lakini vile vile tunaweza tukakita sasa matumizi ya fedha za umma kwa ajili ya kufanya tafiti ambazo zitatupatia dawa sisi za asili, lakini sio lazima ziwe zimefika kiwango cha vidonge, kwa sababu hiyo itachukua miaka mingi. Lakini tukitumia mali asili tajiri tuliyokuwa nayo, tunaweza pia kuwekeza katika tafiti kwa kutumia taasisi ya madawa asilia katika kuleta maendeleo.
Habari zenu, naitwa Reina Allen na hapa ni Jumbo Camera House. Jumbo Camera House tunahusika na uuzaji wa vifaa vya production ikiwemo vya video pamoja na audio. Tunawakaribisha sana dukani kwani tuna mzigo mpya. Tuna kamera za brand tofauti tofauti Yani Canon, Nikon, Sony, na hizo ni DSLR. Tuna video cameras pia za Sony pamoja na Canon. Ukiacha cameras, tuna lens ambazo zinauzwa peke yake peke yake za kila aina na brand pia tofauti, yani Nikon, Canon na Sony. Tuna reflectors, tuna tripods, tuna mabegi ya kuwekea vifaa, tuna projectors na tuna projector screens, tuna lights za kutosha za kila aina, za kupiga usiku, za kupiga mchana, na ni lights za video pamoja na picha. Karibuni sana Jumbo, tunawakaribisha sana sana.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.